Naitwa Helen Kategile, ni mkurugenzi msaidizi wa rasilimali watu na utawala katika Baraza la Sanaa la Taifa. Leo tumeandaa mafunzo kwa ajili ya UKIMWI na magonjwa sugu yasiyoambukiza. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa waraka wa Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Tumeamua kufanya hivi ikiwa ni kutekeleza waraka huo wa Katibu Mkuu Utumishi, lakini pia ni kwa ajili ya kuweza kuwapa elimu watumishi wetu na kuweza kujenga nguvu kazi au rasilimali watu yenye afya zaidi. Pamoja na mafunzo haya, tutafanya pia vipimo vya virusi vya UKIMWI, tutafanya uwiano wa uzito pamoja na urefu wa kila mtumishi, lakini tutafanya vipimo kwa ajili ya sukari, pressure pamoja na homa ya ini ambayo imekuwa ni janga kubwa sasa hivi kwa nchini Tanzania. Kwa hiyo mafunzo haya yataweza kutuwezesha kujua watumishi kujua hali zao zikoje hadi kufikia sasa.
Ni semina muhimu ambayo ni semina ambayo ni takwa la serikali kwamba tuwe tunapatiwa semina kama hizi za swala zima la UKIMWI, lakini pia na magonjwa sugu yasiyoambukiza. Kwa hilo ni muhimu, na leo tumepata wataalamu wetu wakatupitisha vizuri, lakini pia kutakuwa na huduma za maabara, si ndio? Kwa hiyo full nondo, ili tukitoka hapa basi wote tuko vizuri, tunajua afya zetu, na kama kuna kuchukua hatua basi tuendelee kuchukua hatua kama wale ambao tuonekana kwamba uzito wetu umeshakuwa mkubwa kidogo.
Leo hii tutakuwepo na session mbalimbali ambazo kwamba inaweza ikawepo stress management, kwa sababu wengi tumekuwa kwenye mazingira ya kazi nyingi sana. Kuna kazi ya kufukuzana zile ambazo kwamba zinakuja na maelekezo, kwa hiyo kwamba unataka upambane haraka haraka, lakini kwamba pia nafasi tunazokuwa nazo hata muda ni mfupi wa kuwepo majumbani, muda mwingi tunakuwepo makazini. Kwa hiyo tutakuwepo na stress management, tutakuwepo na hiyo magonjwa sugu yasiyoambukiza na magonjwa yanayoambukiza. Tutapewa uelewa huo, lakini pia tutafanya hivyo vipimo kuweza kuangalia sukari, pressure, virusi vya ukimwi, virusi vya homa ya ini, lakini tutapenda kujua pia BMI, body mass index, kwa maana ya kwamba uwiano urefu na uzito. Kila mmoja ana stahili awepo na uzito kulingana na yeye mwenyewe jinsi alivyo. Tunathamini urefu, lakini kumbe uzito wake pia unapaswa uende proportional na urefu husika.